Ukifeli usijone haufai. Thanks and praise the Most High. Nakona unavyofuta machozi wewe, na shida unazopata likusonga mbele. Hatua zipo chache likufika kule, pambana usiyumbishwe na zao kelele. Nakona unapigania haki, simama. Kuna watu hawajui mangapi yanayo kukabili.
Nafikiri sasa hivi au kwa asilimia kubwa wazazi wetu wanapoona kwamba mtoto kaanza kujihusisha na masuala ya kisanaa hasa katika sekta nzima ya uimbaji, comment huwa ni nyingi. Kwa upande wako wazazi wana comment gani?
Comment ni nzuri, lakini unajua yani wazazi wengi hawabelieve katika talent, japokuwa hata wao wanajua kwamba there is something, ila ndivyo tena challenges zinakuwepo, changamoto ya
Sasa unanuna nini? Au unadhani hata mimi napenda? Nimeshazichoka na mimi mboga za majani kila siku milenda. Sipo juu niko chini, niko nusu sado. Sio wa 10 si 70, ngoma ngumu bado. Kama ibada nasali sana usiku wa manane, tena nafunga na sona, mambo bado bado mwana wane, naona yanazidi kuvuma, nikirudi na asila asila, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe nikirudi na asila asila, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea.
Macho yamekuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda.
Mimi naitwa Akishua Chocho Brown aka official presenter. Behind the camera bwana amesimama mtu mbadi katika kazi hizi bwana, waga ni mtaalamu kinoma noma, ni kitengo nyingi nyingi nyingi.
Mwambie umepona, alokukosha moyo kusumbua, maumivu yamekwenda.
So mwingine ni Seldo HD. Kama kawaida, kama kawa, leo ni weekend fulani vya kibabe, tukiona kwamba hatuwezi kuishi kinyonge, right, inabidi upate full story au full exclusive interview ambao tutakwenda kufanya hapa na ndugu yetu Performer TZ.
We ni zawadi nilopewa, acha nipapase wapi mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya malashi lashi nikitachi tachi shingoni.
Nafikiri kwa namna moja ama nyingine umekwisha kukutana na namna ambavyo amekwenda kutangaza kipaji chake. Dogo ana kipaji kikubwa katika sekta nzima ya uimbaji. Lakini all in all, tukija kuangalia vijana wengi waga wanajikita kwenye masuala ya gospel, lakini yeye sasa hivi katoka na mtoko fulani hivi kwa kitofauti, ina maana anapiga bongo flavor.
Uvai baibu ikanga, viatu vya kuchuchumia kangalu. Oh, kweli ushaniteka. Wanasema pesa sina, ntakutuliza na nyimbo changu kipenzi, kuwa nami daima, takupenda forever, takupenda forever, wewe nakupenda.
Kikwetu kwetu huku tunaita nyaru flavor, inabidi tunaburudika, tunatamba nazo kama kawaida, kama kawa. Niseme tu leo ni siku ambayo utakwenda kuona kipaji chake na leo utakwenda kupata historia au story full kabisa ambayo utakuwa nahisi kwamba itakwenda kukutoa machozi au otherwise ambayo inaweza kukuvutia ili kuweza kufanya kitu kwa ajili yake.
Nishazama kwako kweli mwaya, sina mwingine isipokuwa
Nikushauri tu pia nikuombe kwa ukubwa wa hali ya juu ni kwamba tu kwa kiwango kikubwa Performer TZ anaonesha kiwango chake kwa siku ya leo, na utakwenda kusikiliza mambo mengi sana. Nisiwe mwongeaji, utasema kwamba Chocho anaongea sana, vitendo vipi tunataka tuvione. So wait hapo hapo mpaka baadaye kidogo tu, ududu ni mwingi. Vipi hali
salama ya
kama Performer leo kinyonge sana, kwa nini?
ndo nilivyo.
Ndio jinsi ulivyo.
Yep.
Umekula lakini
Bado
hujala kutokana na hali nini, au ndio hivyo leo ujisikii tu kula?
hali ya
Kikawaida inapotokea, maana tunajua kabisa kwamba Performer wewe ni Mkristo, si ndio?
yep.
Kila weekend au kila Jumapili kanisani unafika.
Ndio.
Inakuwaje ngumu vile ambapo unatoka kanisani afu huna tegemeo la kusema kwamba msosi na ukuta nyumba?
Najifili vibaya tu ya
Tuseme Performer tunataka tufahamu. Nafikiri kuna namna ulikwenda kuzungumza na wanahabari kupitia vyombo vingine vya habari, na lakini leo hii hapa ni Sadi TV, watu wangetamani kufahamu jina lako halisi ambalo umepewa na wazazi, mbali na ile Performer TZ. Jina lako unaitwa nani?
Augustine Sevele.
Augustine Sevele.
Ndio.
Augustine Sevele ni kijana mwenye umri wa miaka mingapi?
18. Ndio.
Kimuziki umeanza ukiwa na umri gani?
Mi nimeanza mziki nikiwa mdogo, licha ya kuwa nilikuwa bado sijawahi kuonyesha kwamba naimba, ila tu mi nimeanza kuimba nipo, yani nimeanza mziki
Chalii kabisa.
ya.
Nafikiri sasa hivi au kwa asilimia kubwa wazazi wetu wanapoona kwamba mtoto kaanza kujihusisha na masuala ya kisanaa hasa katika sekta nzima ya uimbaji, comment huwa ni nyingi. Kwa upande wako wazazi wana comment gani?
Comment ni nzuri, lakini unajua yani wazazi wengi hawabelieve katika talent, japokuwa hata wao wanajua kwamba there is something, ila ndivyo tena challenges zinakuwepo, changamoto ya
Sawa. Tunataka tufahamu kwa Performer ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi pia?
Performer ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto wanne.
Watoto wanne.
Ndio.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kiume wawili na wa kike wawili pia.
Maana imepigwa magender balance. Wawili wa kike, wawili wa kiume, uongo?
Kweli ya.
Sawa, nafikiri kuna namna ambayo umekuwa ukifanya zile show za nje nje, ina maana hata leo kwa sababu tumekukuta nyumbani, kwa sababu hata mtaani tumekuwa tukikutana nazo kwamba performer huwa kuna namna anatoka nyumbani anaenda street, anaenda mtaani, anakuwa anaimba. Labda lengo inakuwa ni kupata chochote kitu ili uje uishi na wazazi au inakuwaje?
Lengo inakuwa ni kupata kidogo ili tukidhi mahitaji ya nyumbani, kwa sababu napopata kile kidogo naleta pale nakileta pale nyumbani kidogo nawatia wazazi moyo, yani kwamba ipo siku mambo yatakuwa sawa ya.
Sawa, nataka nifahamu performer huwa anajihusisha na kitu gani au mbali na muziki, shughuli gani ambayo unaifanya?
Mimi ni mwanafunzi na sina job yoyote ile.
Ina maana huna kazi.
Ndio.
Tukisema kwamba na wazazi wako wanafanya kazi gani?
Wote ni wakulima. Yeah.
Tukiangalia katika hali na harakati, kuna namna labda mazao wanayopata kule yanakidhi mahitaji ya nyumbani ama inakuwaje?
Kiukweli siwezi nikadanganya, mazao hayakidhi mahitaji. Kwa sababu hata kuja kuangalia si ni hatari brother.
Sasa kidogo bwana, story inatia huruma kutokana na namna ambavyo performer ni kijana wa pili kwenye familia ya watoto wanne ambayo ina wanawake wawili pia wanaume wawili. Kwa kiwango kikubwa performer inaonekana kuwa ndiye tegemezi wa familia kwa namna ambavyo ameona kwamba katika mtaa au mtaani kwao ni kwamba hakuna shughuli yote ambayo anajihusisha nayo. Kwa hiyo performer aliamua kuwa msanii na kupitia talent yake ya uimbaji performer akaona what can I do, niingie mtaani tu niweze kushow off talent yangu, kupitia talent labda pengine naweza nikapata chochote kitu cha kwenda kula na familia. So ina maana performer huwa anatoka nyumbani anaingia mtaani anafanya zile show, anaimba kama weekend kama hii ya leo. Nafikiri kwamba kikawaida anaweza akatoka tena hapa baadaye baadaye akashuka kikubwa apate chochote kitu, na anakuambia mpaka sasa hivi bado hakuna chochote kilichoingia tumboni. Nafikiri kila mwenye macho huwa haambiwi tazama. Kuna namna ameongea, lakini kiubinadamu mimi nilielewa kama atakwenda kulimwaga chozi. Lakini all in all inabidi tupige story na performer, umfahamu performer kiundani. Performer, tunataka tufahamu kutokana na namna ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako mtaani, wanakupokeaje?
Baadhi wananipokelea vizuri, japokuwa feedback kubwa inakuja ni nzuri. Nasema dogo una kitu kazana, ipo siku utafika mbele, lakini unajua unapofanya kitu sio kwamba wote yani feedback zitakuwa ni nzuri, no. Kuna wengine watakatisha tamaa, watasema dogo hamna chochote, hakuna chochote hapo. Yeah. Ila tu mimi na believe kwamba ipo siku tu Mungu atabless ya.
Sasa kuna namna labda ukiwa mtaani unafanya zile show zako kama tulivyozoea, kuna mtu amewahi kufika pale akakukejeli na kukuambia maneno ambayo pengine yalikutoa kwenye mood ya kufanya kile ulichokuwa unakifanya?
Ya, iliwahi kutokea, ila sema tu na believe kwamba hata kama labda nikiambiwa vibaya, na believe kwamba ni must nipitie katika ile njia, na siku zote ili dhahabu ing'ae ni mpaka ipitie kwenye moto. Kwa ile ni changamoto tu ya kunijenga mimi nijue mimi ni nani na ni kitu gani ambacho napaswa kukifanya ili niweze kuyafikia malengo ya.
Sasa kuna namna comment za watu ambazo zinakuwa si nzuri kwa upande wako zinakupa funzo fulani ya kujifanya kwamba uendelee kujiamini na uendelee kufanya kazi yako.
Ndio.
Sasa performer, mimi nataka kidogo, kwa sababu tunafahamu leo ni Jumapili, Na performer huwa si mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio?
Ndio ya.
Tunataka tufahamu, tupe burudani kidogo, kwa sababu watu wengine tumetoka kupokea upako wa Mungu kanisani. So kwa sababu unapiga bongo, mimi nataka utudondoshee kidogo ya burudani, ili kidogo katika ule wakati tunapiga story niwe na vaibuka na mimi, au watu wanakutazama wazidi kuvaibuka.
Okay, sawa.
Sasa unanuna nini? Au unadhani hata mimi napenda? Nimeshazichoka na mimi mboga za majani kila siku milenda. Sipo juu niko chini, niko nusu sado. Sio wa 10 si 70, ngoma ngumu bado. Kama ibada nasali sana usiku wa manane, tena nafunga na sona, mambo bado bado mwana wane, naona yanazidi kuvuma, nikirudi na asila asila, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe nikirudi na asila asila, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe.
Sawa, labda tukae hapo kidogo tupoe.
Ai Jackass.
Hizi ni kodi ambazo zinatoka kwa Performer TZ. Tunataka tufahamu why umefikiria kuimba wimbo kama huu, maana inaonekana kabisa kwamba wimbo huu ulikuwepo na wahusu wale ambao wapo katika mahusiano afu wapenzi wao ni kidogo hawaelewi kitu ambacho wachizi wanaenda kupambana huko au wanapitia vitu gani. Kwa upande wako wewe upo katika mahusiano?
No, lakini yani inatokana na vile yani maisha ya maisha, unajua mtu anavyoimba topic kama hiyo inatokana na maisha, kwa sababu hata ukija kuangalia kwenye huo wimbo una mambo mengi, yani una maneno ambayo yanahusiana na maisha, kwa sababu ndo yani huo wimbo waga muda mwingi nauimba kutokana yani na yani umebeba message ya
Kugusa. Sawa, tunataka tufahamu pia, maana performer unatia kinyonge kiukweli, hata mimi mwenyewe ni kama mudi ni kama ile, inabidi tufanye tu story. Performer, kuna namna umewahi kupata connection yoyote ambayo kupitia mziki wako ukatolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine?
haijawahi kutokea.
Lakini performer, kazi unazozifanya inaonekana kabisa kwamba unahitaji support kubwa, kushikwa mkono kikubwa uweze kuitangaza kazi yako, si ndio?
Ya.
Labda nikupe nafasi kwa kipindi hiki uweze kuzungumza na watu wanakutazama kwamba hitaji lako wewe ni lipi kwa watu wanakutazama na ungetamani wakufanyie kitu gani?
Kiufupi nahitaji kushikwa mkono ya, na kama kuna mtu ambaye ana moyo ananitazama kwa muda huu, kiufupi nahitaji kushikwa mkono, na believe kwamba nikishikwa mkono naweza nikafanya kitu na mimi zaidi na zaidi, lakini nikiwa mwenyewe mimi siwezi, lakini nikishikwa mkono na nakiweza kile ambacho kilicho ndani yangu naweza nikakifanya na kikawa kitu kikubwa, ila nikiwa peke yangu siwezi chochote kabisa.
Sawa, support kubwa ambayo unahitaji wewe ni support ya aina gani? Kwa sababu support zipo nyingi sana. Support kubwa ambayo unahitaji wewe kama performer ni support ya aina gani?
Support ninayohitaji ni kushikwa mkono, kusaidiwa, yani nifanye kazi na mimi ya mziki, na mimi niweze kuishi kama wengine, kama
Kwa maana hiyo unatafuta management.
ndio.
Sawa, performer, labda kidogo turudi. Performer, unaishi na wazazi wako wote wawili?
Naishi na wazazi wote wapo, lakini kwa sasa hivi hatuko wote kwa sababu kulitokea changamoto hapo katikati. Kwa mama kawa hayupo tena na mzee. Kwa sasa hivi mimi naishi na mzee wangu na mama wangu wa kambo. Tunamaanisha yani naishi na mama wa kambo ya.
Mama yuko wapi?
Mama kwa sasa hatuko pamoja. Nikisema ni kuhadithia yani ni historia ndefu ya.
Labda malezi nini kwa huyu mama ambaye tunaishi naye yapoje?
Wewe ni mtu mkubwa blaza, na believe unapokuwa uishi na mzazi ambaye alokuzaa, changamoto ni lazima ziwepo, na kuna mambo mengine ambayo hatuwezi tukaongelea hapa kwenye TV.
Sawa, lakini mazingira ni kama inabidi tuelewe, si ndio?
Ya.
Inabidi tuelewe mazingira kwamba Kambo lazima yawe kambo kambo fulani.
Yeah.
Okay, bwana Performer TZ. Ni mengi tumezungumza, lakini pia kutokana na story ambayo umekwenda kuitoa, ni story ambayo kwa namna moja ama nyingine imekwenda kunigusa kutokana na hali ambayo sote tunapitia. Sote tunapitia katika hali fulani hivi ambayo ni ngumu, pia tumezaliwa katika familia za kimaskini. Lakini nikupe moyo na niweze kukushauri usije ukavunjika au ukavunjika moyo au ukavunjwa moyo na watu wanaokuambia mabaya au mazuri. Mtu anapokusifia kwamba performer unaweza, usije ukaridhika na kuishia pale tu kwamba eti washaniambia naweza basi niishie hapo. Lakini pia usije ukavunjwa moyo na mtu anayekuambia performer huwezi. Nikuhakikishie ni kwamba performer una kipaji kikubwa, unajua kuimba, una melody nzuri, lakini kuna namna pia, kwa namna nilivyoweza kufuatilia kazi zako, namna ambavyo unafanya fanya wa Ben Pol, kidogo nahitaji labda niburudike kupitia ule wimbo.
Okay. Okay.
Walimwengu wa kubeza na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza, hata mbele woni tena. Nyumbani njaa kali, kazini tafrani, benki una deni, biashara imefeli na watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, usife moyo, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, usife moyo. Ukifeli usijone haufai, thanks and praise the most high. Nakona unavyofuta machozi wewe, na shida unazopata likusonga mbele, hatua zipo chache likufika kule, pambana usiyumbishwe na zao kelele. Nakona unapigania haki, simama. Kuna watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, utaona mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, usife moyo. Usione kama vile jua la kuchoma peke yako, usione kama vile giza limetanda tu kwako.
I say ududu ni mwingi, kipaji kipo, sauti ipo, kila kitu kipo. Ina maana kinachotakiwa kuzingatiwa muonekano, kushikwa mkono tu, kwa sababu kila kitu kipo on percent. Labda tunafahamu wewe ni mwanafunzi pia ni msanii, unaimba. Una vimudu vipi vitu viwili kwa wakati mmoja?
Naam.
Wewe ni mwanafunzi lakini pia unaimba. Labda haikupi ugumu labda kwenye mziki, labda unaweza kuegemea sana ukaachana na shule au ukaegemea sana shule ukaachana na mziki?
No, nazingatia kwamba huu ni muda wa shule na huu ni muda wa mziki ya
Ni muda gani ambao wago unakuchukua kipindi kirefu kuweza kutendea kazi?
mziki. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakiamini kupitia muziki wako?
Kitu ambacho nakiamini kupitia mziki wangu, na believe kwamba I will arrive. Yeah. Yeah.
Okay. Sawa, performer kama performer ni mambo mengi ambayo umekuwa ukiyaonesha, lakini ni vile tu hali ya kimaisha inatuweka kando kidogo. Labda kwa namna ambavyo unafanya na mapito ambayo unayapitia, ni msanii upi ambaye ni wa juu unatamani kufikia level zake au zaidi ya zile level ambazo unamtazama?
Kiufupi nawapenda wasanii wote. Kisema kwamba nimeshe niseme huyu hapa. Kiufupi kwanza nawapenda yani kama wasanii kama wote. Mahususa ukija kuangalia Konde Boy, Marioo, Mbosso, Diamond, Rayvanny, akina Alikiba, nawapenda wote wale yani nina ndoto kubwa yani sijui nitasemaje ikija kutokea bahati yani nimuone bayana yani Diamond live ya yani itakuwa ni jambo la heri sana.
Sawa, media zetu za hapa nyumbani zinafuatiliwa na watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu pengine labda wanaweza katazama interview yetu ambao labda pengine wanaweza kuwa ni watu wa karibu na Diamond au Alikiba, Rayvanny Boy, Mbosso, Marioo kama jinsi ulivyoweza kwa mention hapo. Labda wanaweza kumsogezea hii exclusive na akaiona. Kwa upande wako, kwa watu ambao uliweza kwa mention hapo, ungetamani kitu gani kutoka kwao?
Msaada mkubwa yani wanishike mkono na mimi niweze kufight ili niweze kufika mbele na mimi pia.
Kwamba unaamini kwenye kupitia muziki utakwenda kujenga majumba, utakwenda kutoboa kimaisha, si ndio?
Ya.
Sawa bwana, ni ujumbe kutoka kwa Performer TZ, Rayvanny, Mbosso, Diamond Platnumz, Alikiba na wengineo wasanii wa kibongo. Pengine labda tungewataja list ingekuwa ni ndefu sana, na muda kidogo uchawi sana. So kwa wote ambao ni wasanii ambao wapo katika sanaa mnadumu, kipaji cha dogo wetu hapa kipo, ana kipaji kikubwa, inabidi dogo ashikwe mkono kwa asilimia zote, tumuunge mkono ili aweze kufikisha kile kitu ambacho anatamani kukifikisha katika jamii, awafikie malengo pale ambapo anatamani kufika ili kuweza kujiendeleza kimaisha. Najua kwamba tumepiga story nyingi sana. Ni Wakishua Chocho Brown ikiwa official presenter, nyuma ya kamera bado yupo Seldo HD. Performer, nataka upige kidogo ya kuaga watu ambao wanakutazama kupitia Sadi TV, itakuwa ni ududu sana.
Okay, sawa.
Hii dunia na nyingi changamoto jamani, kweli ya kubidi kukazana, ya kubidi kupambana. Ona kuna wengi washafika, ila wewe bado jua la kwako. Basi pambana sana uyafikie malengo, basi pambana sana, ipo siku utapata, usikate tamaa. Performer, pambana sana, usikate tamaa, basi pambana kweli, utapata ka wengine, utapata ka wengine, usiwaze kujitoa roho, usiwaze kukata tamaa. Oh.
Da, natamani kumaliza lakini Performer anaponipeleka sasa. Performer, wimbo ambao umekwenda kuugonga hapo. Kimu, yani mwanzoni nilikuwa nafikiria kama unawashauri vijana wasije wakakata tamaa, wapambane, lakini ndani umomo unasikia kwamba Performer usikate tamaa. Kwa ina maana wimbo umejiandikia mwenyewe au kwa ajili ya watu wengine?
Huu wimbo ni freestyle ambayo nimeipiga hapa. Huu wimbo unahusiana na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Unajua mara nyingi tunakata tamaa tunapokuwa tunafanya kitu, ila ya huu wimbo ni kama kuwashauri watu wengine na mimi pia nikibelieve kwamba labda hichi ambacho nachokisema hapa nikikitumia ipo siku mambo yatakaa sawa.
Na zile changamoto unazozipitia. Performer, YouTube tunakuona,
Ya YouTube napatikana kwa jina hilo hilo la Performer, pia na TikTok.
Facebook, Instagram, Twitter, kote tunapatikana.
Ya.
Sawa bwana, story zimekuwa ni nyingi. Ududu nafikiria umetisha sana. Wakishua alikuwepo mtaani. Tumetamba na Performer, ududu wake umeuona, kipaji chake umekiona. Kikubwa ni wewe kuweza kudondoka kwenye comment. Tutakuwekea namba zetu hapo za ofisi, utakwenda kufanya mawasiliano na sisi, lakini pia tutakwenda Kufanya pia na kufikisha kile kitu ambacho utakwenda kukitoa kwa ajili ya performer. Lakini ombi kubwa kutoka kwa performer ni kwamba uweze kumshika mkono ili aweze kufikia malengo, kwa sababu anazo plan nyingi, amepangilia vitu vikubwa, lakini uwezo ndo unakuwa kama una take down. Kwa hiyo ukimshika na ukimpush atakwenda kufika mbali sana na kutarajia kufika. So performer, Mungu akipenda, hii ni masuala ya kiimani imani sasa. Mungu akipenda na imani, watu wapo wengi wanakutazama na wapo wengi watakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana. Tukikutana na yeyote ambaye atakwenda kuzungumza na sisi, basi performer tutakurudia ili kwenda kutangaza kuwa brother nani huyo atakuwa amehusika kukushika mkono nawe kama meneja yako. Sijui tunaelewana?
Ya, nimekuelewa.
Basi sawa. Kwa hiyo kama jinsi ulivyoweza kuzungumza kwamba unahitaji wa kushike mkono, eh? Na imani wapo watu ambao watakwenda kukushika mkono. So naamini hicho.
Naamini ya.
Performer anajua sana Kiingereza.
Hamna chochote kaka. Ya.
Basi sasa bwana, kile chenye mwanzo hakikosi mwisho. Seldo HD behind the camera. Labda utakuwa na lolote la kuambia.
Kitu cha kwanza ni niseme kwamba nitapenda sana kama kutakuwa na mtu ambaye atakayejisikia kunishika mkono. Ya, nitapenda sana na Mungu atamzidishia baraka na
Mpe salamu yule ambaye atakaye kwenda kukushika mkono.
hai.
Good sana bwana. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.